Jipange, Bwana utapigana nao. Hey.
Anapoinua sauti yake, upepo unanyamaza na anga linakuwa jukwaa la ibada.
Mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku. Bwana mkubwa.
Kutoka vilima vya Arusha alizaliwa si kwa bahati mbaya, bali kwa kusudi la Mwenyezi Mungu.
Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu.
Jina lake limekuwa sala, nyimbo zake zimekuwa dua, na roho yake imekuwa faraja kwa maelfu kama si mamilioni, tena si tu Tanzania bali bara zima la Afrika.
Akutende nini we?
Christina Shusho, mwanamke ambaye jina lake limeandikwa kwenye mioyo ya waumini kama mstari wa Zaburi, mwanamke ambaye kila wimbo wake ni mlango unaofunguka na ndani yake mwanga wa tumaini na sauti ya uzima.
Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi?
Kama mpiga tarumbeta wa vita vya kiroho, Christina alisimama kwenye ulimwengu ambao muziki mara nyingi hutumikia tamaa za kibinadamu. Yeye aliamua kutumikia mbingu. Ni kama sauti ya malaika iliyoshushwa ardhini, si kwa sifa zake binafsi, bali kwa kusudi lililokuu kuliko jina lake yeye mwenyewe.
Wewe usiye na chakula, Yesu anaitwa mkate wa uzima, mtetezi wangu yu hai.
Hadithi ya Christina Shusho ni simulizi ya imani isiyoyumba, changamoto zisizotikisika na ushindi ulioandikwa kwenye kurasa za muda. Hadithi ya mwanamke ambaye alitoka kuwa mwalimu mdogo wa Sunday School na kuwa alama ya Injili Afrika Mashariki na dunia nzima. Hii ni historia isiyoandikwa kwenye vitabu vya kawaida. Hii ni simulizi ya sauti iliyojaa pumzi ya mbinguni. Hii ni historia ya Christina Shusho.
Unaona vile imani inasema? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. You don't see any but you believe.
Kigoma, Arusha, mji uliosukwa kwa upepo wa milima na sauti ya kanisa. Ni hapa ndipo Christina Shusho alipochukua pumzi yake ya kwanza. Alizaliwa si kwa utajiri wa mali, bali kwa urithi wa kiroho. Katika nyasi za kawaida, Mungu alipanda mbegu ya ajabu.
Kuna yule unangoja nishindwe, oh nishindwe, mbona unaomba nishindwe?
Christina Shusho hakuwa binti wa majumba ya kifahari. Alikulia katika maisha ya kawaida tu kama wewe na mimi, huku akishuhudia changamoto za familia za Kitanzania. Lakini humo humo alikuwa na moyo wa unyenyekevu, moyo wa huduma. Alijiunga na kuwa mwimbaji wa kwaya. Sauti yake hata kama ilikuwa changa, wanasema ilikuwa tofauti, eti ilikata anga la kanisa kama mshale wa nuru.
Omba we.
Hapo mwanzo wengi walimuona tu kama dada wa kwaya, lakini mbingu jina lake liliandikwa mapema kama chombo cha kupeleka injili mbali zaidi ya Arusha. Kila maisha ya mwanadamu yana mahali ambapo njia zinagawanyika. Kuna njia ya kawaida na kuna njia ya kusudi la Mwenyezi Mungu. Sasa Christina Shusho alipofika katika ujana wake, mbingu zilimuita. Alianza kama mwalimu wa kwaya kanisani. Sauti yake haikuwa tu wimbo, bali ilikuwa dua. Waumini wanasema Christina aliposimama na kusikilizwa, wao walihisi si tu sauti ya mwanadamu, bali pumzi ya kipekee kutoka juu juu kabisa. Lakini haikutosha, alihisi kitu kikubwa zaidi yake kikimvuta. Wanasema alijitolea kama mwalimu wa Sunday School, na hapo akiwa mbele ya watoto wachanga aliimba, Akawafundisha maandiko na pia akawalea katika imani. Yeye alidhani hiyo ndiyo huduma yake ya mwisho, lakini mbingu zilikuwa zimeandaa ukurasa mwingine, ukurasa wa kusomwa na dunia nzima.
Usinipite Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke.
Wajuao kusema wanasema sauti yake ilianza kugonga milango, na yeye mwenyewe alihisi ndani yake moto ambao usingeweza kuzimwa. Wimbo mmoja ukawa shuhuda. Aliposimama kanisani, ghafla sauti hiyo iligeuka daraja, daraja kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Christina Shusho hakutafuta sifa, hakutafuta jina. Yeye aliingia tu kwenye huduma, na hapo ndipo jina lake likaanza kunong'onezwa kutoka kwaya ndogo ya Arusha, tena huko ndani kabisa Kigoma, hadi nyimbo zilizosikika kwenye redio. Hakika hii ilikuwa si safari ya kawaida.
Unikumbuke wakati kwangu, unikumbuke na kuondoka kwa
Mwaka 2005, hapo ndipo upepo wa neema ulipoanza kuvuma. Christina Shusho akaingia studio kwa mara ya kwanza, na nyimbo zake hazikuwa bidhaa, zilikuwa maombi yaliyopangwa kwa melodi kali. Kitu gani kitanizuia? Huu ukawa wimbo ulioibuka kama moto wa kwanza. Huo ulikuwa wimbo wa kujiuliza, wimbo wa kutafakari. Ulipita redio za Tanzania, ukaingia Kenya, ukaimbwa Uganda, na mara moja jina la Christina Shusho likaanza kuzungumzwa kwa minong'ono. Kisha ukaja wimbo Unikumbuke. Huu ni wimbo uliogeuka kilio cha bara. Kila mtu aliyepoteza matumaini aliyapata humo. Wimbo huu ulikuwa kama zaburi iliyoimbwa na sauti ya mwanadamu.
Na mwingine
Tena mafanikio yakazidi zaidi, hususan alipoachilia nyimbo Napenda Nimjue, Nipe Macho na baadaye Bado Nasimama. Hizi zilikuwa sio tu nyimbo, bali maneno ya watu waliokuwa wanapitia mateso ya maisha. Christina Shusho hakuwa tena msanii, alikuwa ni kioo cha maombi.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu.
Nyinyi ndio husema kila nuru huzalisha kivuli. Sasa safari ya Christina Shusho haikuwa tambarare. Katikati ya utukufu wa muziki wake, ndoa yake na mchungaji John Shusho ilianza kuyumba. Wengi walioiona ndoa hiyo kama nguzo ya imani, mfano wa baraka, lakini upepo mkali wa maisha ukavuma. Ulikuja uvumi, ukaja mshtuko, na hatimaye ukaja ukweli kwamba Christina Shusho na mumewe wakatengana. Kwa wengi ilikuwa ni kioo kilichovunjika. Waandishi wa habari wakalipuka, wapinzani wakashangilia na mashabiki wakabaki kuumia.
Kazi ya kuchosha usiku.
Wengine walimchafua wakasema alianguka imani, wengine walihisi ni doa kwenye Injili, lakini Christina Shusho hakusema chochote. Aliendelea kuimba, aliwacha mziki wake uzungumze, na hapo ndipo wake Bado Nasimama uligeuka kuwa ushuhuda. Maneno yake yakawa kama jibu kwa ulimwengu. Akasema, mnadhani nimeanguka, lakini bado nimesimama. Mnadhani nimevunjika, lakini bado ninaimba.
Bwana, nitasimama tena.
Na baada ya dhoruba, safari ya Christina Shusho iliendelea. Yeye hakubaki Tanzania. Nairobi ilimkaribisha kwa shangwe, Kampala ikasikia sauti yake, Kigali ikalia kwa nyimbo zake. Hata mataifa ya mbali huko Uropa na Amerika wakasujudu mbele ya mziki wa Christina Shusho. Hakuwa tena msanii wa taifa moja, yeye aligeuka kuwa daraja la bara. Nyimbo zake ziliunganisha Afrika Mashariki kama mto mmoja wa imani.
Ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu unywe maji ili usiwe na kiu tena.
Leo hii jina la Christina Shusho limechongwa kwenye mioyo ya mamilioni. Ni zaidi ya msanii, yeye ni alama ya imani. Kwa wanawake, huu ni ushuhuda kwamba mnaweza kusimama hata mnapovunjika, na kwa vijana, huu ni mfano kwamba ndoto hazihitaji mali, hazihitaji jina, bali zinahitaji imani. Na kwa waumini ni kioo kwamba Mungu hutumia udhaifu wa mwanadamu kuonyesha nguvu zake. Nyimbo za Christina Shusho ni nyota zitakazong'aa milele hata baada ya yeye mwenyewe kunyamaza. Nyimbo zake hazitanyamaza.
Anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
Na sasa tunapofunga sura hii, tunaona mwanzo wa mwisho wa simulizi. Christina Shusho, binti wa Arusha huko Kigoma, mama wa imani, sauti ya Afrika. Hakuja na fahari, hakuja na nguvu za dunia, alikuja tu na sauti, na sauti hiyo imekuwa urithi wa kizazi kizima.
Anaitwa maji ya
Kila mtu hufika duniani kama mgeni, lakini wachache huondoka wakiwa wameacha mwangwi. Christina Shusho ameacha mwangwi wa ibada, mwangwi wa tumaini, mwangwi wa milele. Kwa hiyo unapomsikia akiimba, usisikie tu muziki, sikiliza pumzi ya mbinguni ikipenya duniani. Sikiliza historia ikijieleza kwa sauti ya mwanamke kutoka Arusha, vijiji vya Kigoma. Hii ndiyo historia ya Christina Shusho, na hii ndiyo historia ya Fiche TV, na mimi ni Profesa Collins March.
Mtetezi wangu.